Fumau mshairi, uko vizuri?
Naam, naam. Ah, niko bien, niko good kabisa, tabasamu.
Unajisikia kuchana chana?
Yaani hatari kabisa.
Tuanzie hapo.
Walisema hawafungiki hao TP Mazembe, wamekutana na wananchi wamekuwa TP wazembe. Tumewapigia pasi yani gusa moja twende. Mazembe walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga au Man City. Mbona wanajua sana jamaa hawa wananchi.
Acha bana.
Lilipigwa mpira pasi udambu vikolombwezo. Wachezaji wamepambana kuzisaka pointi tatu. Tunawapongeza sana for this big step. Sisi sio wale bwana waliopigwa goli tatu. Tumeheshimisha taifa sisi Yanga Afrika.
Acha bwana, kwamba Yanga ni kama,
Man City.
kwa nini imekuwa Man City?
Watu wameulizana hii Yanga au Man City, ile mipasi umeiona? Ile mipasi umeiona? Fundi wa kwanza alichukua milioni 5 nani? Alofungua dimba la kufungua milioni 5 kupewa.
Kuchukua milioni 5 Yanga hiyo na milioni 15.
Yeye wa kwanza, mchezaji wa kwanza sasa kupata ile milioni 5 katika milioni 15.
Kennedy Musonda.
Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia huyo Kennedy Musonda. Kuna watu wanaumia, wengine wameshakonda. Huyo Kennedy Musonda anafunga taaki wa benchi.
Acha.
Kiungo Mzanzibari Mudathiri Yahya kafunga bonge la goli, wananchi tumeshangilia. Stress za nini?
Acha bwana.
Mimi naweza nsilale, usingizi sipati.
Kwa sababu gani? Umelisifia sana. Kwa nini usipate usingizi kwanza?
Mpira umechezwa mwingi sana hapa. Yani mpira la Yanga chemistry, yani mipasi mipasi. Aziz Ki Atomic List anashinda na kuassist. Mayele ndo kantalisti, kipata nafasi akosi. Sema leo hajashinda.
Bwana hapo kwa Mayele hapo unasema kwamba eti leo kafunikwa hapo.
Amna kafaiti, katoa assist kwanza katika wachezaji waliopambana. Fiston Kalala Mayele leo yupo. Amefight sana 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 sana. Po congratulations kwake yeye. Ingawa hakushinda lakini ameassist na amepambana, umeona. Ilikuwa inajionyesha dhahiri shahiri kabisa.
Sawa, umesifia sana goli la Kennedy Musonda. Ilikuwa goli la namna gani? Na kwa nini umefurahi sana Kennedy Musonda kufunga?
Ndio maana nikasemaje, aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo limetimia. Huyo Kennedy Musonda mgoli ametupia, kuna watu wamekonda. Huyo Kennedy Musonda anafunga taanki wa benchi kwa furaha tele. Kwanza hajashinda kwenye ligi kuu nadhani, alishinda kwenye kombe la FA, lakini wao kaja kwenye club, kwenye shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Bonge la goli. Assist kwa nani? Juma Shaban, Sadia Bemba.
Ikapigwa kama hivyo.
Bwana imechinjwa.
Tuisila Kisinda naye imo.
Yaani nimeshindwa kuelezea furaha nilokuwa nayo, nimeshindwa kuelezea.
TK Master. Bwana mpe naye Tuisila Kisinda bwana TK Master akafanya makubwa na yeye.
Nitampa ila sijamwandikia.
Kwa nini hujamwandikia? Maana kwamba Yanga mambo yote aliyofanya Tuisila huko.
Hayapo, sema sijalikalili, labda niseme hivyo.
Chochote hata kidogo tu hapo. Pale leo tu pale pale.
Pale pale pale. Mayele kamwekea mzee wa mbio, pasi akaitendea, katupia mgoli huo. Wananchi tumeshangilia mpira huo umemalizika. Basi tumemaliza.
Furaha yako leo unakwenda kuimalizia wapi Fumau?
Furaha yangu bwana, mimi leo furaha yangu mimi silali. Sinywi pombe, situmii kilevi, mimi silali yani leo. Yaani mimi naenda kuiangalia ile mechi yote, nairudia mara tatu tatu, naimaliza, naiweka tena,
Kwamba Mazembe atafanya makosa yale yale.
naiangalia, yani na download, naiangalia tena. Inamalizika naiangalia tena, inamalizika naiangalia tena mpaka kuna kucha.
Sawa, tukiacha magoli matatu ambayo yamefungwa na timu yako, kitu kingine ambacho kimekufurahisha sana leo ni kipi?
Na mpira Yanga wamecheza mpira mwingi sana. Wameingia, kila mchezaji ameingia kwa kujitoa, na kweli tumeona wamefight, wamepata pointi 3. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.
Unatuachaje?
Naomba niwaache kwa pila balance diet la tushibisha moyoni, au chonka bo hydrate babu kaju vitamini, Mudathir ndo fanti Musonda ye vitamini, pila letu digiri wananchi twa enjoy.
Kuamia Yanga bure, wapinzani musisite. Kwanza si tuna Mayele, hatuna Kibu Denise.
Ukorofi huo.
Korofi huo.
Bonge moja la mshambuliaji.
Mshambuliaji kwa lipi? Kwa lipi?
Fundi huyo.
Kwani jana alikuwa wapi jana?
Kwani kacheza?
Hata angecheza sio sababu walikuwa wana tasabu, sababu unamtoa nani unamuingiza nani? Yaani hapo unamtoa nani unamuingiza? Kila una mchezaji anataka kumwangalia quality mbovu unaona. Kwa jana wamefungwa bwana, wameaibisha taifa.
Naomba washabiki wenzangu tutulie, tumwachie kocha afanye kazi yake.
Ndio, ndio. Kabisa.
Wachezaji wanajituma.
Ndio.
Namshukuru Nabi kwanza, anapenda kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza.
Ndio, ndio. Profesa, sio Nabi, profesa, sema profesa.
Profesa Guardiola Nabi anapenda kumpa mchezaji nafasi ya kucheza, ndio maana ukiona Fei hayupo hakuna pengo.
Yeah. Ndio kabisa.
Aziz Ki alikuwa hajaanza lakini watu wampiga mbili, sijui nani hayupo, yani timu inacheza vizuri, yani inacheza vizuri sana. Kwa hilo Nabi nampa big up kwa hili kundi. Afu nasikia Mwarabu huko kafa, yani tuna tatu tatu tatu. Kuna nini?
Sasa safari yenu unaiona wapi sasa? Safari yenu wana Yanga.
Ili kundi tunapita. Kwa hili kundi kwanza tunapita. Mimi nina uhakika kwanza kwenye hili kundi letu wengi wanabutua butua Yanga, tunaweka mpira chini.
Kwa tukitoka hapa tunaenda ndio
Yaani kwamba achezo wanabutua butua tu.
Yani umeona unavyoiona kama ile
wanabutua. Tukitoka hapa tunaenda Ikulu.
umenikumbusha. Kwanza kuna hela tumechukua leo, hela tumechukua milioni 15.
15 zetu unataka mteja Milioni 15. La, sema hela, sema milioni 15. Exact.
Asante Mama Samia, tumechukua. Alafu swali nani moja kwa wazo langu moja, nahitaji kwa profesa wangu Nabi amshauri Engineer Hersi.
Ndio, ndio.
Kuna mchezaji mmoja nimemuona wa TP Mazembe.
Nani huyo?
Ana haja ya kuchezea TP Mazembe, inabidi aje Yanga.
Ana ndio.
Mwenye jezi namba 7.
Exact.
Fundi Namtaka yule.
Atie mpunga mlete. Sana, sana, hata ikiwa kwa bilioni 4.
Tunamtaka.
Kipi ambacho amekionyesha leo kakipenda sana?
Amekuja kubadilisha mchezo. Ogopa mtu anatumia kushoto afu anaitwa kulia. Alikuwa anacheza vizuri sana. Na msifu, lakini upande sio wa kwao. Tulikuwa tunataka kuonyesha Simba kwamba sisi tumekuja kivingine. Tumewalipa goli zao 3 na marufuku kumuona mshabiki yoyote wa Simba amevaa jezi mwezi mzima hapa.
Kwa sababu gani?
Nitakapomuona amevaa jezi mshabiki wa Simba, nampa shilingi 5,000 na namuomba Peace Dube hizi siku mbili zinazokuja aweze kunifanyia kazi yangu mzuri.
Ila tumewalipia
Vipi kuhusiana na uwezo wa Mukoko Tonombe, mchezaji wenu wa zamani huyu? Fundi.
Mukoko Tonombe amecheza vizuri. Yule jamaa alivyokuja mara ya kwanza akaanza kile kikosi hajacheza vizuri, lakini Mukoko amekuja kucheza vizuri, ila amekutana na Yanga sio ile. Amekuja kukutana na Yanga, hata mwenyewe kakimbia namba, anajua Yanga ni kitu.
Ticha huyo lakini.
Ticha sawa, lakini kuna maticha wengine wanafundisha kama Mgunda ticha.
Bwana, kuna daktari kaja, kuna dokta umemsahau. Dokta pale.
Si,
Dokta Aucho.
yule mtu ndugu yangu ana hatari. Ana hatari. Aucho ana balaa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.